Niko njaa na siwezi karanga, hohehahe shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Nimekataa. Mimi nimekataa, nimekataa. Nimekataa. Siwezi furahia na maovu inaendelea mimi. Hiyo nayo siwezi. Hiyo nayo nilikataa. Maovu inaendelea tu nimenyamaza. Hakuna cha hiyo. Hakuna cha hiyo. Huwezi ona, hata wewe huwezi ona familia yako inateswa na unyamaze tu. Mpaka upige mayowe ba. Mpaka upige mayowe. Sasa iko hivi. Our director J, he is suffering. He is suffering kwa msitu. Familia yake mzima. Familia yake mzima. Director J alikuwa live. Akatuambia anaenda kwa msitu na maofisa, na hao maofisa wamekataa kufanya nini? Wamekataa kuonekana kwa kamera. Alituambia hivyo. Na kufika pale msituni tunaona J peke yake na Bella, tukashangaa kwani kuliendaje? He! Kumbe maofisa walikuwa wasaliti. Yaani mtu anaenda training yake yote kwa kuwa askari ama kuwa ofisa kwa ulinzi, eh? Kuprotect watu. Apart from him, I protect others. Anapitia training yote hiyo, vile nasikianga hiyo training ni he, huwezi, haina mchezo. And then mtu anakuwa na shida kama Director J anakuwa na shida. Anakuja kwenu anaambiaje? Cheki. Kuna shida mahali, mtanisaidia? And then Director J ajitokee aseme, waambie Director J, uko na pesa kiwango fulani tukusaidie. Then Director J hata akawapea kiwango ya pesa yenye ako nacho, 35K. Wakagawana. Sijui OCS walimpea 10, sijui wakagawana 5-5. Na hata wenyewe wamejichanganya, hata wajui waligawanaje hiyo pesa. Because nimesikia wakimention kitu kama ati J aliwapea 35K. And then pale kwa gari kuna kamera ilikuwa mahali. Wanasema ni, nimeona ni headline inasema hidden camera ilikuwa hapo. Yaani wajamani malaya. Malaya, maofisa malaya. Badala ya kwenda kusaidia mtu anaumia mahali, wako kwa mission, wanajua wanaenda kusaidia mtu mahali, wako kwa mission. Wamejisimamisha kwa barabara, ndani ya gari, wanaongea umalaya wao penye umefikia, and then tunaona wana discuss vile watachukua pesa kwa mofa. Yaani kusaliti J. Surely, munaenda wapi? Sisi tuna depend kwa serikali. Na tena mnatuangusha kwa nini? Siku hizi kuna makameras, hata ukikataa uonekane kwa kamera. My friend, kamera ingine itakuona mahali. Kamera ingine itakuona mahali. Itakuona. Ona tu yenye iko mnafanya. Sasa mnajiaibishia nini? Mnajiaibisha aje surely? Mnaaibisha serikali yetu. Maofisa wengine wako waaminifu sana. Hawakulangi haramu. But most of you wana yenye mnafanya. Surely. Sasa maofisa wawili mnataka kwenda kula mwanamke mmoja. Mko na akili? Mnaona, mnasema vile mnapewa hiyo, mmepewa 50K na mofa. Mnasema vile mnaenda kukunywa. And I'm 100% sure mkimaliza hiyo kukunywa mlewe. Huyu demu mwenye anajiita karau huyu. Hao wanaume wote wawili watampitia. Because demu ako after money. An officer is after money. Demu. Hao wanaume wawili wote watakupitia tu after kulewa. Sasa wewe ni polisi, wewe ni polisi afisa mama.
You have a family. Unazaa. Hauwezi, hauna huruma hata ukuja against that decision useme no. Let us go and save these people. Let us go and save this family. Na imagine kuna watoto ndani. Mtoto anaumia kwa baridi, haujui ako wapi. Haujui amevaa aje. Ukuwe na roho ya utu useme no, kama mimi mama, I come against your decision. Let us go and save the family in that forest. Yes, you could have said that. Hata ungeona pia wewe unachangia sana, wewe ni mstari wa mbele sana, unataka pesa. Pesa itakupea uhai. Pesa itapea hao watu wanaumia kwa msitu uhai. IPOA, kujeni mtusaidie watu kama hawa, watolewe tu kwa kitengo cha usalama hawa. Watolewe. Kwa sababu sisi hatuwezi umia kama wananchi. Wako ndani ya serikali kututetea sisi, kudefend us, to defend us. Kando na wao kujidefend, kando na wao kudefend familia zao, pia inafaa wajue kuna familia nyingine mbele ama kuna familia nyingine kando yao zinahitaji usaidizi kutoka kwao. Let them come and assist. That is their work because they are paid every month. Hamungesaliti Director J. Let me hope hapo mlikuwa mnajidanganyisha tu, but mnaenda kumsave. Na najua baada ya kujua mmeonekana kwa kamera, I know you will go and save Director J. I'm sure you will go. Ndio kumaliza hii case, you have to go and save Director J. Juu mnajua mmeshaonekana kwa kamera. Mtaenda. Mpende msipende, mtaenda. Juu OCS naye hatakubali jina iharibiwe. Si mlitaja OCS mnampea 10K, hatakubali, mtaenda mpende msipende. Director J hatakufia msituni, mtaenda. Hiyo pesa yenye mmekula tu kuleni, lakini najua I know you will go. And I'm sure the next episode itakuja iseme nitawaona kama mnatetea hao wenye wako J mwenye ako kwa msituni. J hawezi suffer kwa msituni juu mmechukua do, my friends. Kweni na roho ya utu saa zingine. Nyinyi ni serikali, msituangushe. Hata nyinyi serikali ndio inafanya watu wanachukia tu president wetu bure, Ruto wetu bure, juu ya hizi vitu ndogo ndogo. Hadi wanasema serikali ya Ruto, serikali ya Ruto. Na nyinyi ndio mnafanya wanasema vitu kama hizi. Why can't you avoid this to keep our president safe? To keep the name of our president safe. Why? Hata sitaki kuwasha stima mimi. Sitaki kwenda kuwasha balbu, wacha niongelee hapa kwa giza kwa sababu mimi nimechoka. Mimi nikiona kitu kinafanyika ambayo si kitu ya utu. Mimi naona mtoto mdogo anahangaika mahali na ako inafaa akuwe kwa nyumba analishwa na mamake. I feel very bad. I feel bad. And I wish ningekuwa na mabawa, nikiona kitu kama hiyo niburuke tu niende nifinye huyo mtu akufe tu ya. Mimi nimejam. I have jumped. I have jumped. I have jumped. Yangu yote nimejamu. Nimejamu my friends, nimejamu. 3 officers wenye wangeenda mission usiku na ishe usiku huo. Haingechukua hata haingetake half a day. Haingetake hata siku mbili hiyo mission. Walikuwa officers watatu. Hiyo mission ingeisha haraka na walikuwa wanajua penye Mofa ako. Haingechukua hata 30 minutes hiyo mission. But because of that 50,000, shame on you. Sasa mlikula imeisha. Mwingine sasa mnaona tu Director J ako msituni. Director J ni YouTuber, anatafuta kwa YouTube ndiye akule. Mnampeleka pale msituni, hana kitu. Mofa yeye ni kuitisha tu pesa kwake. Sasa una ako na Miriam wetu, ako na J, ako na mtoto wa J, ako na hadi ataenda kuchukua gari ya J na vitu za J. Kwa nini? Na nyinyi maofisa sasa mko kututetea. Kwa nini sasa? Mbona? Siwezi simama naangalia maovu nayo ikitendeka. I cannot. I cannot. I cannot.
Siwezi. Kwanza huyo ofisa mama huyo ndiye amenibo. Yeye ndiye angeambia hawa watu wanaume wawili, saa zingine wanaume wananga haja. Angewaambia no, let us go and save just because of a child. Kwa sababu tu ya mtoto, huyo mtoto tu. No, let us go and save. Let us go and save on because of a child. Let us go. Kama mama, hiyo ndiye angesema. Kama mama mwenye anazaa anasikia uchungu leba, yeye ndiye angesema no, let us go. Hata hao kama wangechukua hongo, angefyatua Mofa risasi ya mguu, yeye aendelee na safari, aende kusave watu huko. Si anatupigania, hey. Si alienda training, anajua vile anaweza jidefend, ako na bunduki. So kama hao wamekataa, apige Mofa risasi ya mguu, yeye aendelee. Na ninajua hao watamfuata, hawatakataa, juu anajua atawasaliti. But all of them were kitu moja, which is very bad. Director J ametesekea msituni, ametesekea msituni, na nyinyi ndio mlipewa hii mission surely. Officers, hiyo ni kweli, hiyo ni utu kweli, mko na roho ya utu. Alafu after mmeenda hiyo mission mpewe pesa, mko mahali mnakunywa mkicheka. Na the people you are going to save now wanahangaikia pale msituni surely. What kind of officers are you? Itabidi sasa muanze kutufanya tuanze kuuliza maswali yetu ya IPOA. Na sisi hatutaki tufike huko. Si kama ulichaguliwa kufanya kazi ya ulinzi, wewe ni officer, si ufanye tu na roho moja na Mungu atakupea kitu kubwa. Mungu atakufanyia, atakufungulia mambo makubwa kwa maisha. Do that work na roho yako moja. Kazi kama umepewa job mahali, my friends, fanya na roho moja. Fanya na roho moja. Utu ni kitu ya maana. Fanya na roho moja ukijua God will give me more. Tenda mema, nenda zako tu. Ukishatenda mema, wewe nende zako. Ungojee baraka za Mungu mbele. Na Mungu hatakuacha. Mungu, utakuwa unafikia mahali useme uko na shida, Mungu atasema because you just saved that child, hii shida itakupata. And that is all. My friends, maofisas, ma-OCS wenye wako kwa serikali, please let us have roho ya utu. Let us have huruma kwa watu. Tutetee wanyonge. Tusione sisi ndio tuko navyo, juu uko na cheo. Usione sasa wewe ndio kusema, wewe ndio kutenda, wewe ndio kuarrange kila kitu. Please. Tukitumwa mission, twende, tufanye, to save that person mwenye ako kwa anasuffer pale. Mimi nimekasirika, my friends, people, nimekasirika yangu yote. Nimesema hata siwashi taa. Sitawasha stima mimi, siwashi hiyo bulb. Yaani nimekasirika. Nimekasirika, mtoto Lucky anaumia. Director J alisacrifice akapeana 35K kwa watu. Director J ndio huyo Mofa mnamuhanda pesa pesa pesa. And yet hayuko job. Ana sasa anategemea mafans wampe. Anasema ako na 20K. Mofa amekataa na sasa hii amepanga anataka 200K. Itatoka wapi? Itatoka? Itatoka wapi? No. Mofa, your days are numbered. Hao maofisa umelipa ndio maofisa watakushika tu. Vitu zitageuka tu hivi. Nimekwambia aje? I will expect the next episode itakuwa sasa inaongelea juu yako. Itaanza kuongea juu yako, my friends. Maovu itatawala na tuko na watu wenye wanaweza tusaidia. How? My people, nimejam tu. Sasa before nianze kufurahi, eh? Na kama unataka nifurahi, kama unataka kunifanya nifurahi tu, subscribe.
Subscribe, view, comment.